Ualimu na afya. Idadi ya watumishi watakaoajiriwa katika kada za ualimu ni 13,130 ambao watafundisha katika shule za msingi na sekondari. Aidha, kwa idadi ya watumishi watakaoajiriwa katika kada za afya ni 8,070 ambao wakato wa kuajiri watumishi hawa naanza leo hii. Nafasi za ajira zilizopo ni kwa wahitimu wa stashahada au certificate au cheti, stashahada au diploma. Ofisi ya Rais TAMISEMI ambao mtapatiwa pia leo hii. Kwa upande wa utaratibu wa kuweza kuomba maombi ya kazi za kada za ualimu na afya, waombaji wote wenye sifa zilizobainishwa wanatakiwa kutuma maombi kwa njia ya mtandao kupitia katika kiunganishi cha ajira.tamisemi.go.tz. Aidha, na wale wa kada za afya wawe ni wahitimu wasiozidi pia miaka 45. Kwa waombaji wanapaswa kuanza kutuma maombi yao kuanzia leo tarehe 12 mpaka tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 2023 hadi kufikia saa 5:59 usiku, mwisho wa tarehe hiyo 25 mwezi Aprili mwaka 2023. Aidha, waombaji ambao washawahi kutuma maombi yao kwa awali kupitia mfumo wa maombi ya ajira watapaswa kuhuisha taarifa zao katika mfumo wetu wa ajira kwa kiunganishi nilichokitaja awali cha ajira.tamisemi. Kwa kadri watakavyoona inafaa kulingana na sifa zao. Nne, kwa upande wa masharti ya jumla ya waombaji wa kazi, waombaji wote wanatakiwa kuwa na sifa za jumla kama ifuatavyo. Watapaswa kuwa ni raia wa Tanzania. Mwombaji atatakiwa kuwa na umri usiozidi miaka 45, awe na vyeti kamili vya mafunzo ya fani aliyoisomea, yaani cheti cha kidato cha 4, cheti cha kidato cha 6, hospitali za mashirika ya dini ambaye tayari mshahara wake unalipwa na serikali. Zipo hospitali za mashirika ya dini ambao tumeingia nao mkataba wa makubaliano na serikali, tunasaidia au tunachangia mishahara. Kwa anatakiwa asiwe mwajiriwa wa hospitali za mashirika ya dini ambaye tayari yuko katika mfumo na analipwa mshahara wake na serikali. Nadhani hapo tunaweza kuelewana. Lakini tano, waombaji walioajiriwa kwa mkataba wa ajira asiwe ni mwombaji waombaji walioajiriwa kwa mkataba wa ajira kutoka kwa wadau wa maendeleo katika sekta ya afya wanatakiwa kuambatishwa kutoka kwa wakurugenzi wa halmashauri husika. Lakini pia kwa waombaji awe hajawahi kufukuzwa, awe hajawahi kuacha kazi na awe hajawahi kuka utumishi wa umma. Lakini anapaswa pia kuwa na namba ya utambulisho au namba ya kitambulisho cha NIDA, na anatakiwa kuambatisha nakala ya cheti cha kuzaliwa. Na kwa nini tunataka hiyo nakala au namba ya kitambulisho? Eleza ukomo wa umri. Tano, kwa mambo muhimu zilizoingia ubia na serikali, na baada ya kupangiwa kituo cha kazi hakutakuwa na nafasi. Waombaji wote wahakikishe wanajaza taarifa zao, na wakitokea hilo linajitokeza, tafadhali toa taarifa mapema. Kwanza utakuwa umedanganywa na kutapeliwa, lakini la pili, mfumo huo na wadanganyifu. Nafasi hizi ni bure kwa wenye sifa, haki itatendeka kama ambavyo tumeeleza vigezo vitakavyozingatiwa. Kwa upande wa wahitimu wetu waliosomea nje ya nchi, waombaji wote waliosoma elimu ya sekondari nje ya nchi wanatakiwa kupata namba tambuliwa na kupata uhalali wa kuweza kutumika hapa nchini. Mwisho, ili kuweza kupata cha www.tamisemi.go.tz au kuwasiliana na kituo cha huduma kwa wateja cha Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa namba za simu 026 0 au 0735 160210. Kwa waombaji wenye ulemavu na sifa zilizoainishwa katika tangazo hili, ni vyema wakatuma maombi kupitia pia mfumo. Aidha, ni vyema maombi yao yaeleze aina ya ulemavu alionao na kuambatisha picha na uthibitisho wa daktari kutoka katika hospitali za serikali. Hapa pia nako ningependa kuweka angalizo kwa watakaofanya udanganyifu, pia hatua nyingine za kijinai na za kisheria zitachukuliwa dhidi yao, sababu tunaangalia kuna vigezo vya ajira vya watu wenye ulemavu kwa mujibu wa sheria, iko namba iliyotengwa kwa ajili yao katika ajira. Kwa ni vema nafasi hizi zitaenda kwa hao waliolengwa, kwa watu wale wenye ulemavu tu. Kwa atakayejitokeza na kujaribu, tutaenda mbali sana. Kwa tuweke katazo mapema kabisa, isitokee kuna muombaji ambaye atajaribu kujibainisha au kujitanabaisha kwamba yeye ni muombaji wa ajira hizi ambaye ana ulemavu, kwa sababu kitakachompata baadaye tusilaumiane. Lakini pia ni vema kwa waombaji wakatambua kwamba ukishapangiwa kituo haitaruhusiwa kuhama au kubadilishiwa kituo kwa muda wa miaka 5. Mwisho wa kupokea maombi kama nilivyoeleza awali ni tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 2023 ifikapo saa 5:59 usiku. Kama nilivyoeleza awali, tutawapatia tangazo ndugu zangu waandishi wa habari, mtaona pia na mchanganuo stahiki kwa upande wa kada za afya zimegawanyikaje, lakini pia kwa upande huo wa kada za elimu mtaona pia kwa kina. Na kama nilivyoeleza, tangazo hili pia linapatikana katika tovuti yetu ya www.tamisemi.go.tz. Mwisho, nipende kuchukua nafasi hii kipekee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais tena Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kutolewa kwa kibali hiki cha ajira kwa watumishi wa kada za ualimu na afya. Na kwa hakika kibali hiki kimeletwa kwa wakati mwafaka, ikizingatiwa haja na hitaji ya uwepo wa nyongeza ya watumishi wa kada hizi kwenye utoaji wa huduma za afya na elimu kufuatia ongezeko kubwa wanafunzi wa elimu msingi na sekondari nchini, lakini pia hitaji la wataalamu wa afya katika hospitali zetu, katika vituo vya afya pamoja na zahanati mbalimbali nchini. Mwisho ni waombe wananchi na waombaji wote, kama nilivyotangulia kusema katika maelezo ya utangulizi, wajihadhari na matapeli na wadanganyifu wanaotuma ujumbe, wanaojitangaza, wanaopiga simu kuomba kutumiwa fedha kwa ajili ya kuweza kuwapatia ajira hizi au kukamilisha mchakato huu wa ajira. Kama kuna lolote, mawasiliano yafanyike kupitia kituo cha huduma kwa mteja cha Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia katika kiunganishi tulichokitaja. Maombi yako yote, kama kutakuwa kuna chochote kimepungua katika maombi au kuna kitu kinahitajika, utayapata katika mfumo na si vinginevyo kwa kupigiwa simu wala kwa kutumiwa ujumbe wowote wa maandishi. Na nipende tu kusema kwamba kituo chetu cha huduma kwa wateja cha Ofisi ya Rais TAMISEMI kitakuwa wazi kuanzia saa 1:30 asubuhi